Tetea na kushukuru kwa mwali wa moto, neno lako ndio linaotetea, umelituma hata kuniokoa. Nao adui wanaotea hawachoki Bwana, wananisakama. Wa kwanza wao ni mwili huu Bwana, wa pili yao ni ibilisi anayeotea, ila ushukuriwe Yesu kwa mlango wa kutokea. Mtumishi Bwana, umepataje mlango wa kutokea? Yaani wewe ufahamu? Wewe umepewa mwali wa moto na adui yako ni ibilisi na mwili, unasubiri tuma mwali wa moto. Ibilisi na mwili hakuna atakayemcheka mwenzake, yaani wote watakula mwali wa moto katika viwango si vya ulimwengu. Sasa mtumishi, na hiyo ndio pona yako. Sasa mtumishi, unatumaje mwali wa moto? Kweli watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani Mathayo 6:22 imesemaje? Taa ya mwili ni jicho, na jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Sasa wewe unaona mtu kavaa kimini, unataka kuchungulia, baadaye utumie jicho langu likiwa safi hapo. Huo ndio mwali wa moto. Unapotumia jicho lako likiwa safi, hapo unamtandika database ibilisi katika viwango ambavyo si vya ulimwengu. Na mwili wote kwa pamoja hakuna atakayemcheka mwenzake. Ah, mtumishi, sawa kwa ushauri. Sasa hebu tuombee, naomba utuombee chakula hapa kabla tujaondoka. Hiki chakula cha lini kwa? Hiki cha jana mtumishi. Sawa sawa. Basi tuma mwali wa moto. Ah, sasa mtumishi, si ndo wewe. Wewe nini? Nitawavumilia lini nyinyi watu wa imani hapa? Kutuma mwali wa moto kwenye chakula shida. Okay. Ninaachilia mwali wa moto katika chakula hiki. Na mizukule wote watataka kuiba hiki chakula, ninaona wakisambaratika kwa mwali wa moto katika viwango ambavyo si vya ulimwengu. Kwa maana kupitia mwali wa moto vitu vyote vipo salama. Na kwa sababu hiki chakula ni cha jana, Mungu ametupa akili ya kutosha ya kujua chakula hiki ni cha jana, tunaweza tukatumia pua ama kitu chochote. Ila kwa sababu tunakula chakula cha jana na Mungu akatupa akili ya kutosha, damu yetu itakuwa juu ya vichwa vyetu wenyewe. Sasa mtumishi, mbona sijamaliza maombi? Maombi inakuwa rahisi pale unapofahamu ni makubaliano kati ya Mungu na neno na mtu anaosema hayo maneno. Sasa unataka kulalamika nini? Hiki si chakula cha jana? Kama chakula cha jana, Mungu amekupa pua ya kujua kwamba ni chakula cha jana. Amekupa akili. Sasa hapo utaomba nini? Si utaomba sasa na imani. Ndio maana mnaangamia kwa kukosa maarifa.